Mambo vipi mtazamaji wa Global TV Online? Kupitia Global Sport pekee unapata info zote za sport ukiwa na mimi sports lady wako nambari 3 mgongoni Esther Msofe. Yanga yaweka mtego kwa Meddie Kagere. Yanga imeiwekea mtego kwa Simba ambao kama ukifyatuka basi itanufaika kwa kuipata saini ya mshambuliaji Mnyarwanda Meddie Kagere. Mnyarwanda huyo hivi sasa ni mchezaji huru anayeruhusiwa kufanya mazungumzo na klabu nyingine sambamba na kusaini mkataba kutokana na mkataba wake wa kuitumikia Simba kumalizika. Kagere hivi sasa hana furaha na timu hiyo inayofundishwa na Mfaransa Didi Gomes kutokana na kukosa nafasi ya kucheza katika kikosi cha kwanza cha timu hiyo. Kwa mujibu wa taarifa ambazo gazeti letu la Champion Jumatatu imezipata, mabosi wa Yanga wanasubiria kuona hatma ya Simba na mshambuliaji huyo kabla ya kumpa mkataba asaini kukipiga Jangwani. Mtoa taarifa huyo amesema kuwa mabosi wa Yanga wana matumaini makubwa ya kupata saini ya mshambuliaji huyo kwa kuwa wameshafuatilia na kugundua kuwa Simba hawajazungumza naye jambo lolote hadi sasa, huku mkataba wake ukimalizika mwezi ujao. Na nukuu, mabosi wa Yanga hivi sasa wamekaa kimya wakisubiria kuona hatma ya Kagere na viongozi wa Simba kama wakimwachia basi fasta watampa mkataba wa miaka 2 na wanaamini kuwa atakuwa msaada mkubwa. Naendelea kunukuu, Yanga wanaamini bado Kagere ana uwezo mkubwa wa kucheza soka, pia uzoefu wa kucheza ligi kuu bara aliyocheza kwa misimu miwili mfululizo pamoja na michuano ya kimataifa. Hayo ni maneno ya mtoa taarifa huyo. Meneja wa Kagere Patrick Gakumba hivi karibuni alimvaa kocha wa Simba na kumwambia kuwa, na nukuu, sababu kubwa ya kocha wa Simba kutompa nafasi ya kucheza katika timu ni chuki iliyokuwepo kati yangu na yeye. Naendelea kunukuu, mimi na yeye tulitofautiana baada ya kupata taarifa kuwa nilihusika katika kumnyima kazi kufundisha timu ya taifa ya Burundi, kitu ambacho sio sahihi. Kwanza, hakuna kiongozi wa Yanga aliyenitafuta kuongea na mimi juu ya kutaka kufanya kazi na Kagere, lakini naamini ni jambo ambalo linawezekana, kwani Yanga inapambana kufanya maboresho na mabadiliko makubwa kutokana na historia yake. Kuhusu mkataba wake na Simba utafikia ukingoni baada ya kumalizika kwa ligi kuu na kombe la FA. Baada ya hapo atakuwa mchezaji huru, hivyo ikiwa kweli anahitajika na Yanga wanaweza kuja tukaongea. Naendelea kunukuu, hadi jana nilikuwa naongea kwenye television ya Rwanda nikasema soka la Tanzania kwa sasa linakuwa kutokana na uwekezaji na Yanga ndio wanaelekea huko. Mengi na mengine mengi, endelea kufuatilia Global TV Online katika mitandao yetu ya kijamii Facebook na Instagram. Tunatumia Global Publishers, Twitter ni Global Habari. Asante na nikutakie wakati mwema.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji wa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design pamoja na video production maalum kwa vijana wanaomaliza kidato cha 4 na cha 6 mwaka huu. Karibu ujifunze kwa njia ya vitendo kwa kutumia vifaa vya kisasa. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754864361 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.
Sport Extra, gazeti lako bora la michezo Tanzania, lililojaa habari za kina, makala za kutosha na takwimu mbalimbali, lipo mtaani sasa. Ndani ya Sport Extra kuna habari zote za kibongo kuhusu ligi kuu bara, ligi kuu daraja la kwanza, ligi daraja la pili, ligi kuu wanawake, soka la ufukweni, kikapu, ngumi na zingine nyingi. Na pia tumejikita nje ya Tanzania kwa makala na habari exclusive. Sport Extra linaingia mtaani kwa wiki mara tatu kwa siku za Jumanne, Alhamisi pamoja na Jumapili. Pata nakala yako kwa shilingi 500 tu. Usipange kukosa hata mara moja. Sport Extra ni uhondo tu.